Nitatoa ushauri katika maisha yetu, tujitahidi insha Allah, maana hii ni katika akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa tunajitahidi kushusha hasira mara nyingi na tujitahidi kusameheana, maana katika kawaida mukarrara, katika maregle ambayo yamekubalika si kwa ulama, kwa watu wote. Mimi nayasema tu, lakini hata nyinyi mnayakubali. Na nukuu kwa ulama, hii ni kaida mukarrara, ni regle inakubalika kwa watu wote, ulama wakaiboresha kuitamka. Inasema hivi: walastu binaji min maqalati ta'inin, walastu binajin min maqalati ta'inin walau kuntu fi ghari ala jabarin wairi. Eti siwezi nikaokoka kwa maneno ya mtu mwenye kunitusi, hata niwe naishi kwenye mlima mrefu mkubwa usiopandika. Yaani wewe unaishi kwenye mlima, hakuna mtu anaweza kuupanda. Wewe ulipata tu bahati ukaupanda, lakini haupandiki. Jua hata ubaki katika huo mlima hautosalimika na maneno ya mtu mwenye kusema vibaya. Kisha mshairi akamalizia, waman dha alladhi yanju minan nasi saliman walau ghaba alaihim baina khafatay nasri. Hivi nani anaweza kusubutu kama kusema mimi baina ya watu nitaokoka, hata uishi katikati ya mabawa ya ndege? Yaani unaishi zako kwenye mabawa ya ndege, hakuna mtu anakuonaga, watakusema tu, watakufichua, watakuvua nguo. Isa bin Maryam alikuwa ni mkali wa mawaidha. Isa anasema kwamba katika sababu Isa bin Maryam kutaka kuuliwa mpaka Allah kampandisha mbinguni ni kwa sababu alikuwa ni mkali wa mazungumzo. Aliwahi kuwashtukiza wanafunzi wake akawaambia, jamani, mkimkuta mtu amelala barabarani, upepo umefichua nguo zake, mtafanya aje? Wote wakakimbilia, sasa tutamfunika, tutamstiri. Akaambia hapana, mtamfichua wote. Wakashtuka, mwalimu unasema nini? Maneno gani ya mwalimu? Akaambia, si nyinyi ndio ambao mkikaa mkamsikia anasemwa mtu, nyinyi badili ya kumkataza yule mtu mnafika mnaleta ya nyingine ambayo yalikuwa hayajulikani. Kwa Islam kwa kweli Allah tabaraka wa taala anatushauri kwenye Qur'an, anasema al-kadhimina al-ghaidha wal-afina 'anil nas. Jitahidi uwe mwenye kushusha hasira, jitahidi kuwa mwenye kuwasamea watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa ash-shadidu bisur'a innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Mtu mwenye kuwa na uwezo, mwenye kujua kulipiza, mwenye kuumiza, mwenye kutaka kumuumiza mtu, sio yule mtu mwenye kukasirika kasirika sana, lakini yule mtu ambaye anamiliki nafsi yake. Hapo wewe una uwezo na wewe unashikilia kwamba unajua kujilipiza. Kuna mbedui mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesema kwamba maisha yetu hayatakuwa kwenye istiqama mpaka tutazame pratiki ya Mtume wa dini sallallahu alaihi wasallam. Mbedui alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ala jafwatin fi at-ta'bir wal isra' fi at-tafrid, akawa ni mkali wa mazungumzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko anagawa ngawira za vita ya Hunain. Vita ya Hunain imeturejelea tena. Vita ya Hunain imeturejelea tena. Darasa letu liloisha imetamkwa kwa vita. Kwa hiyo jiandae na swali mbili zitakuja kuhusu hii vita. Si muda mrefu lakini muda mfupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko anagawa ngawira za Hunain, kaja mbedui mwenye haraka ya matamshi mazito bila ya subira, shanaa aura, aibu zimemjaa kabisa bila aibu. Qal wallahi innaha laqismatun ma udila fiha wama urida biha wajhu Allah. Anasema hivyo, anasema tena Mtume alikuwa hamsikii, lakini akasema huku kugawa kwa Mtume wallahi hajafanya uadilifu, anaweka na kiapo, wallahi hajafanya uadilifu. Tena Mtume anataka riaa, iko na jionyesha, iko na riaa. La ilaha illa Allah. Mtume ndo anaambiwa hivyo. Sasa sisi wa leo eti Mtume anagawa wallahi na kiapo kinawekwa, hajafanya uadilifu Tena anataka kujionesha ni riya. Ya Allah, ayahtaju an-naharu ila dalil, ataftaqiru as-subh ila misbah, ayaftaqiru al-badru ila sabah. Watukufu wa Islam, hivi kweli mchana na wenyewe unaomba dalili? Jua linaomba tupeni dalili kama jua liko na mwanga. Mwezi uliokamilika wa Badri unaomba tuwaeleweshe vipi mwezi uko na nuru? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya uadilifu. Waladlu wara'yu walmusaddad wattuqa walbadhlu walma'ruf min quranai sallallahu alaihi wasallam. Mtume uadilifu, rai ilikuwa sawa sawa cha Mungu na kujitolea na uzuri vilikuwa ni rafiki zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hilo neno Mtume hakulisikia, alimsema kwa mbali. Yakulu Ibn Mas'ud, lakini Ibn Mas'ud amelisikia. Akasema wallahi la ukhbiranna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akasema wallahi nitamwambia Mtume. Faatahu fasarrahu biha fashaqqa dhalika alayhi. Ibn Mas'ud akaenda taratibu kwenye masikio ya Mtume kimya kimya, akalimwambia lile neno, lakini lile neno lilikuwa ni lizito kwa Mtume. Wataghayyara wajhuhu, likawa lina vilo vingi. Kuna wakati mtu anakusema kineno shekh, kikufikia wallahi mambo yanasimama, usingizi unaruka, stress zinaingia, mpaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam uso ukabadilika. Washtadda ghadabu, akakasirika kweli, mpaka Ibn Mas'ud anaviona, anaona kisi Mtume anakasirika. Hatta wadda Ibn Mas'ud an lam yakun akhbara, mpaka Ibn Mas'ud akajuta, la, mimi ndo nawasha moto, laiti nisingemwambia, la jaram la arfa ilayhi ba'daha hadithan abada. Mpaka Ibn Mas'ud akaweka nia, wallahi sintorudia kumletea Mtume maneno tena. Kabla ya kumaliza kisa kwa Islam, hapa tunasimama kikao cha kwanza na swali la kwanza. Vita ya Hunain, Mtume sallallahu alaihi wasallam aligawa aje? Swali la kwanza tumesema kisa alivyogawa kifupi tu. Vita ya Hunain Mtume aligawaga aje?
Aliwapa vingi wale wenye hawaishi Madina, wale wenye wanaishi Madina, wale wenye wanaishi Maka. Makuraishi aliwapa vingi kwa sababu ya kuwateka nafsi zao, na kwa sababu hayuko nao karibu, yani na akakufa kule Madina, na wakamwambia anapendelewa ndugu zake
Ndio kisa alivyogawa. Kwa hiyo aliwapa vingi ndugu zake, si ndio? Ansar au Quraish?
Muhajiri.
Wa Quraish, wa Quraish aliwapa vingi wa Quraish.
Wakuraishi.
Wa Madina wakasirika. Sawa, alhamdulillah. Hilo lilikuwa kwenye darasa lililoisha. Kwa hiyo huyu mbedui anasema kama Mtume akufanya uadilifu kwa sababu ya kule kugawa kwao wingi. Yale kwa anaitakidi kwamba atawapa kila mtu sawa sawa, ndio uadilifu. Sawa. Swali la pili. Hili swali lenyewe halikuwa katika darasa lililoisha, lakini nadhani kwamba mtachakachua kutokana na kisi kusikia kama darasa. Ibn Mas'ud alifanya vizuri kumfikishia Mtume maneno haya, kwa sababu tunaitakidi kwamba ukimfikishia mtu maneno mabaya alimsema, ataumia, atakasirika. Sasa dini inatuambia aje? Je, ukisikia walimteta mtu umfikishie? Kuna Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim wako na rai nzuri kuhusu mtu akitaka kutubia katika utesi. Mtu ukitaka kutubia katika utesi, ni vizuri uende kumwomba msamaha ule mtu, umwambie uliomteta, au sio vizuri?
Ni vizuri kumwambia.
Hiyo ndio rai ya Ibn Taymiyyah. Kwa sababu rai ya Ibn Taymiyyah
Kama kusikia haina haja mtu
Labda huenda ikazidisha uadui.
sio vizuri. Hiyo ndio rai ya Ibn Taymiyyah. Rai ya Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim, ukimteta mtu usiende ukamwambia bana, mimi salamu tukatu,
Salamu.
Waalaikum salaam.
mimi Nimekuteta kadha wa kadhaa, kwa hiyo nisamehe. Rai yao na hoja yao wanasema kwa sababu unamtia stress, yani manake utamfanya ajifikirie. Kama tu utamfuata mtu ambaye bana, samahani, nimekuteta, nisamehe, au sema mteta, ukimsema mteta atakwambia umeniteta, ndio wanadamu hivi, umeniteta ni siku sahihi mpaka uniambie. Lakini vizuri bwana, nimekukosea, nisamehe. Na hilo pia lingaliki mushkili, lakini ndio vizuri usimwambie, kwa sababu ukimwambia unamtia kwenye mazingatio yengine. Ukimwambia leo nimekusema kadha wa kadha, unaweza kuwa ulisema neno lizito kweli, likawa limeanguka kwenye kifua sehemu nzito, ile likaharibisha.
Hata uko
Kwa hiyo imekuwa vipi ndio rai sahihi? Na hiyo ndio rai sahihi aslan. Imekuwa vipi sasa hiyo rai leo tunaona hapa Ibn Mas'ud anampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na mnakumbuka darasa liloisha, kuna mtu mwingine hivyo hivyo alimpelekea Mtume maneno katika hichi hichi cha Hunain. Ni nani? Swahaba mwingine. Sidhani kama mtamjua kwa sababu ni swahaba ajulikanaje sana, lakini nimemsema.
ile
So naam, nakumbuka. Mtume akafanya wakusanya. Kuna mtu alimpelekea tayari, mtu wa Madina alimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo sasa ampelekea Mtume yeye anamchukia. Wallahi tungeweka zawadi ya tiketi ya bure ya Belgique. Hapo watu wangeanguka hapa. Nini mataba?
ni kweli.
Watu wangeanguka hapa Sheikh.
Hilo jina halina umaarufu shehe.
Ah,
Hilo jina halina umaarufu shehe.
sio maarufu, sio maarufu. Hata watoto wetu mara nyingi sijalisikia hilo jina. Anaitwa Sahl ibn Sa'd. Ah, afwan, mimi nimesahau, sorry. Hapo sio hilo. Ni anaitwa Saad. Saad ibn Ubada. Saad ibn Ubada. Anaitwa Saad ibn Ubada. Limekuja Sheikh. Pako Saad ibn Abi Waqqas. Sio huyo. Na pako Saad ibn Muadh. Sio huyo. Na pako Saad ibn Ubada. Kwa sababu viongozi wa maswahaba wa Madina walikuwa ni masaadi wawili. Viongozi wa maswahaba wa Madina walikuwa ni masaadi wawili, Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada. Na kuna wakati kuna hadithi ambazo zinazagaaga eti arshi ya Allah imetetemeka kwa kufa kwa Saad. Hiyo hadithi mshakaisikia. Arshi imetetemeka kwa kufa kwa Saad. Ni Saad gani huyo? Unasikia watu wengi wanasema ni Saad ibn Waqqas, lakini sio Saad ibn Waqqas. Nisikia hata watu wa mawaizi wanasema ni Saad ibn Waqqas, lakini sio yeye. Ni Saad ibn Muadh, kwa sababu kwa masahaba Mtume akisema Saad wanafikiri wanajua wote ni ibn Abi Waqqas. Ndio unasikia Hafsa anakuambia hapa hivi sasa hivi eti ni Saad ibn Abi Waqqas yule ashara mubashirin bil janna, kwa sababu ndio maarufu. Lakini katika masahaba Mtume alikuwa Saad wengi, lakini wasaadi wawili ambao walikuwa ni viongozi wa Madina pako Saad ibn Ubada na Saad ibn Muadh. Kwa hiyo huyu ni Saad ibn Ubada, yule ambaye siku Mtume anakufa, Ansar wakataka wachague kiongozi wao, wakasema tamweka yeye kiongozi. Abubakar na Umar wakaacha kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kutetea hilo jambo. Mashia wanaingiaga hapo wanasema walikuwa wanapenda dunia, Abubakar na Umar wanaacha kumzika Mtume kwa sababu ya dunia, uongozi. Lakini ilikuwa ni huyu Saad ibn Ubada. Saad ibn Ubada yule ambaye alitaka kumweka uongozi baada ya Mtume kufa, ndio huyo Saad ibn Ubada. Hili jina limepita, hata mkirudia kwenye rekodi imehifadhika mtalisikia, na kwenye makaratasi yangu jina lipo Saad ibn Ubada.
Yalikuwa imeenda mtu wa Madina.
Alikuwa ni mtu wa Madina, na tukasema ile siku mtu wa Madina ndio alienda kuwashtaki wenzake wala kutizama kauli ya familia yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kurufaishiwa maneno yamemuuma, yamemkwaza, alifanya nini? Sasa alivyosema, walakinahu ma dhalika sallallahu alaihi wasallam ya'khudhuhu al-ghadab min hadha al-a'rab al-ghalidh al-jaf ila ma yakra. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchukua hasira kwa maneno mazito, walau ashara bi usba'ihi latarat bi suyufi ashabihi hamataha, kama angeashiria angekasirika kwa kweli, neno likamuuzi akataka kumwadhibu huyu mbedui, Angeashiria tu kwa kidole, basi kichwa cha mbedui kilikuwa kipeperuka kwa upanga wa maswahaba wake. Lakini Mtume hakufanya hivyo, akamiliki hasira yake, akasubiri, akasamehe, hakuzidisha kwenye majibu yake, isipokuwa tu alimbainishia yule mbedui kwa nini amegawa hivi, kwa sababu ugawaji ule winje unaonekana sio mzuri. Kisha Mtume akajitolea mawaidha nafsi yake. Kumbe na watoaji wa mawaidha, mawaidha yanakuwa yanawagusa na wenyewe. Unaweza kuzungumza mambo ni ya kwako. Mtume akajitolea na nafsi yake mawaidha, akasema eti faman ya'dil idha lam ya'dil Allah wa rasuluk, nani atafanya uadilifu ikiwa kama Allah na mtume wake wakufanya uadilifu? Yarhamullahu Musa qad udhiya bi akthara min hadha fasabar, Allah amhurumie ndugu yangu Musa, wana wa Israeli walimuuzi zaidi ya haya akavumilia. Kwa Mtume sallallahu alayhi akajitolea mawaidha, maana yake amuigie Musa, limemkwaza limemuuma, ni mwanadamu, lakini amuigie Musa, maana Musa alisubiria zaidi ya hayo. Subhanallah, neno litamu sana hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka walizidisha wenye kuimba wakasema, lau Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake hii nzuri njema, alfajiri ingeibuka ingebakia na mwanga, hakuna usiku duniani. Watukufu wa Islam, inna ala kulli muslimin uswa bi nabii sallallahu alaihi wasallam, sote tunawajibika kuyasikia haya mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam tumuigie na tujalie hizi tabia ndiyo malengo yetu makubwa katika maisha, tuyaweke kwenye vitendo na tuwaite watu wengine kwa hizi tabia na tuzitetee kwa nguvu na kwa hikma, na tujitahidi kwa njia ya Allah kwa kuzifikisha tabia hizi kwa ikhlas, kwa sababu ndio malengo Allah ametueleza duniani sisi. Fama dunya siwa yaumin wa thani, dunia ni nini? Si leo na kesho, kuisha kazi, kuisha kazi. Kwa hiyo Allah atuwafikishe katika hizi akhlaq za Mtume kuzisikia na kuziweka kwenye vitendo. Thalithan, jambo la tatu,